Mtu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe mbinu rahisi za kupata kibali na akili nzuri. Njia sahihi na rahisi ya kupata kibali na ufahamu wa hali ya juu, busara na hekima. Watu wengi hapa duniani hatujui mahesabu ya kupata kibali, na unakuta tunasumbuka sana, tunatumia nguvu nyingi sana, na unataka kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 na mwisho anakuambia, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yake. Hii inakupa siri gani na unajifunza nini? Kwanza, hii inaonyesha kwamba ukishaishika sheria ya Mungu, hapo ndipo utapata moyo wa ushindi, moyo wa kukubalika mbele ya Mungu, lakini pia utaongeza siku zako. Inawezekana watu wengi huwa tunakufa kabla ya wakati, tunapata changamoto kwenye maisha, tunapata magonjwa, lakini anakuambia ukizishika sheria zangu, ina maana utaongeza wingi wa siku, lakini itakuwepo ni miaka ya uzima, lakini pia atakutengenezea amani. Lakini pia amesema atakupa rehema na kweli hazitofarakana nawe. Moja kwa moja amekwambiaje kwamba anachokihitaji ni kukupa kibali na akili nzuri ambayo itakusaidia kukupa kibali mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Lakini hayo yote anakuambia usizitegemee akili zako mwenyewe, bali mtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Hapo ndipo utamkiri naye atayanyosha mapito yako. Wanadamu wengi sana hapa duniani tunajikuta hatuna mwelekeo, tunakata tamaa, tunachoka, tunakosa kibali. Lakini tunakuwa tunajiuliza maswali, hivi ni kwa nini? Mbona mambo yangu yameanza kuharibika? Mbona njia zangu hazifunguki? Mbona mambo kila ninachokigusa hakifanikiwi? Lakini lazima utengeneze kujua uhusiano wako na Mungu uko vipi. Mungu unamheshimu kwa kiasi gani? Unatengeneza sheria zake umezishika kwa kiasi gani? Kushika sheria ya Bwana ni chanzo cha maarifa, ndio chanzo cha ushindi. Unaweza uwe unataka baraka, lakini kama hauendi na sheria ya Bwana, baraka zile huwezi ukapata. Leo naamini Roho Mtakatifu atakuwa juu yako, atakufundisha, atakuelekeza na atakuongoza kuishika sheria ya Bwana, na wewe utafanikiwa usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.